Yaliyotabiriwa na mchambuzi wa maswala ya kimataifa na mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro MUM, Bwana Nassor Ali, wiki 2 zilizopita kwamba Syria huenda ikatumbukia kwenye vita vya wenyewe kwa wenyewe yameanza kujitokeza. Hii inakuja baada ya kuripotiwa mapigano makali kati ya vikosi vya Kikurdi na vikosi vinavyoungwa mkono na Uturuki kaskazini mwa Syria, ambapo zaidi ya watu 100 wameuawa ndani ya masaa 48. Taarifa iliyotolewa na shirika la haki za binadamu la Syria imesema waliouawa kwenye mapigano hayo ni wapiganaji 85 wanaoungwa mkono na Uturuki na 16 kutoka kundi la Syrian Democratic Forces SDF, jeshi la Wakurdi wa Syria wanaoungwa mkono na Marekani. Hali kwenye mji wa kaskazini mwa Syria Manbij imezidi kuwa mbaya baada ya wanajeshi wa Uturuki kuzidisha mashambulizi yao ya angani na ardhini. Pande hizo mbili zinawania udhibiti wa bwawa la Tishrin ambalo ni muhimu kwa rasilimali za maji na umeme. Bwawa lenyewe linaripotiwa kuwa limeanza kuharibiwa kutokana na mapigano hayo.
Kwa hivyo hichi ndio kitachotokea baadaye. Wasiria wenyewe sio mapinduzi yaliyowaunganisha. Alawite atabakia Alawite, Mkurdi atabakia kuwa Mkurdi, Yazidi atabakia kuwa Yazidi, ambao wote hawa yale matakwa yao hayatoweza kutekelezwa na hii serikali mpya, ingawa huyu kiongozi wa mpya amesema serikali mpya itajaribu kuwaingiza wote. Hata kama itajaribu kuwaingiza wao, watakubali kuingia? Waingie kivipi? Kwa hivyo wanaweza kaingia kama ni symbol, lakini baada ya muda mfupi tu wakaweza kuparaganyika tena. Na kwa nini wasipaganyika? Kwa sababu sio wao, kuna haya mataifa ambayo yanaongoza pale. Mturuki ndio anahesabiwa kwamba ni mmoja kati ya taifa kubwa pale ambalo lina mkono mkubwa juu ya Syria, lakini Mturuki mwenyewe ni kama wewe tuliomweleza kwamba ye mwenyewe hakubaliani na kile kikundi cha Wakurdi, lakini pia hakubaliani na siasa za Moscow na Iran kuhusu swala la Syria. Lakini tunamuona Marekani vile vile, ina maana haikubali moja kwa moja huu mfumo uliopo sasa hivi.